Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa imamina Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu, ningependa tuchukue nafasi kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wetu wote, tusije tukasahau uhai tukaufanya tu kama mambo yetu ya dunia. Tuwe tunakumbuka kama dunia hii ni transit, tutaondoka turudie kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulitoka kwake na tutarudia kwake, na tukumbuke kama kila mara anatukumbusha Subhanahu wa Ta'ala, anasema hivi: hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay madhkura. Anasema hivi, binadamu amechukua wakati dakika moja, mbili, tatu, nusu saa, saa nzima ya kujifikiri yeye nani, ametoka wapi na anakwenda wapi. Mungu anatuuliza, je, binadamu achukua wakati wa kujiuliza yeye kabla ya kuwa katika huyu hai alikuwa wapi, alikuwa nani, na kuja kwake wewe binadamu, wewe ndiye ulitayarisha, alitayarisha mwingine. Wewe binadamu, mwili wako wewe peke yako, mwili wako, akili yako, wewe mzima, kuna chochote ulijipanga wewe au vyote ni vya kupewa? Na aliyevikupa kuna siku atavirudisha vyote, na wewe mwenyewe utarudia kwake tena. Hii ndugu zangu, kwa muda tu kidogo, sitochukua muda wenu mwingi, tuwe tunasikiliza ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wetu. Anasema fadhkuruni adhkurukum, tunapomkumbuka na yeye atukumbuka. Tukimsahau, tukamuacha, tukashughulika na mambo yetu ya kidunia, tukamsahau, yeye atatusahau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.